Mimi huyu ni mjukuu wangu, ni mtoto yatima, hana baba wala mama. Mwaka jana tarehe 5 mwezi wa 11, jirani yangu nilimtuma mtoto huyu kwenda kuniitia bodaboda kwa ajili ya mgeni wangu. Alivyopita pale kwake, maana kwake ni barabara, nyumba yake iko pembeni ya barabara, akawa amemuita Salma njoo. Akamshika mkono akamuingiza ndani kwake, akawa amemtoa nguo zote, akaendelea akatoa na yeye kwake, akampandisha kitandani, akamuingilia. Alivyomuingilia akamshika mdomo. Alivyomshika mdomo akawa anajizungusha, akawa ameendelea kumfanyia mtoto kumsugua upande huu na upande huu ukawa mwekundu na katikati pakawe pekundu. Sasa mtoto akamwambia niachie. Alivyomwachia akachukua jukumu la kukimbia kuja nyumbani. Ilikuwa ni Jumapili. Akaniambia, bibi, nimebakwa na nani? Na Baba Riza Mchomi. Nikamwambia mjukuu wangu sema tena. Akasema mara mbili mara tatu. Nikamwambia yule mwenzangu ambaye ni mgeni wangu, hebu twende ndani tukamwangalie mtoto. Tukaenda tukamwangalia mtoto, tukakuta ni kweli amebakwa. Nikamchukua hospitali, nikaenda kwanza kituo cha polisi Tengeru. Nikachukua ile pen 3, nikaenda naye hospitali, akapimwa, akakutwa ni kweli. Sasa alipokutwa ni kweli, akaandikiwa, akamaliza, dokta akamwandikia, akamhakikishia, akamwandikia dawa zile za kumeza. Akameza mwezi mzima. Nikampima damu, yuko vizuri. Akamaliza zile dawa, alipomaliza nikampeleka tena nikampima. Tukaanza kupuuziwa, tukapanda ngazi, tukampigia waziri wa afya. Tulivyompigia waziri wa afya tukaanza kushughulikiwa. Tuliandikiwa Arabi feki. Mimi nilipewa Arabi feki. Mimi ni mzee naye miaka 63. Nikapewa Arabi feki, sielewi. Watoto wangu wakaja wakagundua, yule mkuu wa kituo akampa Arabi nyingine. Ndipo tukaendelea sasa kushughulikiwa. Tulivyoshughulikiwa tukakaa kuanzia mwezi wa 11 wa 12 ndio mwezi wa kwanza tukaenda mahakamani. Mahakama hii ya wilaya. Ndio tukaenda mpaka juzi tarehe 16 kesi ilienda vizuri, ilitajwa vizuri, washahidi walimtetea mtoto, lakini mwisho siku ya kujitetea akasema huyu mama amenisingizia, alikuwa ananitaka mimi, nilipomkataa ndio akasema nimembaka mtoto. Nikapandisha mikono, nikamwambia Mungu, kama mimi sijafanya hivyo Mungu kashughulike. Nikaendelea mimi kutulia mpaka juzi tarehe 16 mwezi wa 5 ndio kesi ikageuzwa kwamba mahakama imechunguza kwamba Salma Asmani akubakwa, ni kwa ajili ya kesi yangu na mdhulumiwa, ndio kesi ikaisha. Kwa hiyo naomba unisaidie mkuu, maana mtoto huyu hana baba wala hana mama, mimi ndio bibi yake. Kuanzia mwezi wa 12 nimekaa na shuka na kupanda juu ya mjukuu huyu, na nimeachiwa watoto 4. Yuko bado mdogo kuliko huyu, mimi tu, na bado ninaye familia nyingine. Naomba unisaidie mkuu.
Haya bana, swali ambalo mtu najiuliza, mama, bibi, hiyo kesi hukumu imeshatoka?
Imetoka, imeisha.
Inatakiwa nikakate rufaa, lakini nilitaka kwanza nikuone ili unisaidie, unipe wakili kutoka kwako ili aendelee kunisikilizia ile kesi, maana yule mtu amesema ametoa hela nyingi na mchungaji wake amempa hela. Kwa hiyo ametoa hela nyingi, akamtukana tukana mzee wangu, akamwambia wewe nitakupiga mbwa wewe, umenipotezea muda wangu, nitakuua. Na mzee wangu ana miaka 70. Kwa hiyo tunakaa kwa mashaka, na mtoto yuko darasa la 4 anaogopa hata kwenda shuleni kumpeleka. Nami nimechoka na pressure na vidonda vya tumbo.
Haya bibi, wala ina shaka. Tutafanya mambo matatu.
Naomba unisaidie.
Moja, kwa sababu kuna ushahidi wa namna mbili. Ushahidi wa kwanza ni ripoti ya daktari, na kwa maelezo ya mama ni kwamba mpaka walianza kutumia na dawa, maana yake alishapimwa na ikathibitika. Huo ushahidi kwa nini umetupiliwa mbali? Unachukuliwa ushahidi wa kwamba mama ndio alikuwa ananitaka, nilivyomkataa akanisingizia nimembaka mtoto. Yaani unajua bana, hizi haki sijui, hatujasikiza upande wa pili, lakini kama kweli Mungu yupo na kama kweli kuna moto, basi maisha ya watu wengi yako hatarini bila wao kujua. Na
Alafu huyu baba ni mbakaji mzoefu. Katika kijiji amebaka watoto 5. Na katika hiyo nani kubaka mjukuu wangu niliambatanisha na Arabi ya Rebeka jirani yangu. Kwa hiyo kuna Arabi 2. Nimesahau kutokana na akili imeharibika. Naombeni mnisaidie.
Mkuu wa kituo yuko wapi? Kituo cha ni kituo gani ulienda mama?
Tengeru.
Mkuu wa kituo cha Tengeru yupo hapo? Mkuu wa kituo cha polisi Tengeru. Hebu tufanye hivi. Bibi tulia hapo hapo. Hebu mtafute afu muulize kesi. Kama anaijua na kama alisha kutoa RB, ili ikiwezekana huyo muhusika tumtafute sasa hivi, tunaanza upya. Kama alishawahi kwenda na akapata RB na akaenda akapimwa ikabainika, tunafungua tena upya. Tutaendelea tu. Bwana mkubwa, wewe ndio mkuu wa kituo cha hapa? Wewe ndio usaliva ambao una take in charge ya ile eneo lote. Haya. Huyo bwana atafutwe leo leo alale ndani. Na hii kesi inaanza upya. Tunaanza. Kakangu George kutoka Tanganyika Law Society, nisaidia wanasheria, mtashikiana mwanasheria wa mkoa. Tunakamata faili la hospitali alabia kwako. Tunaanza upya tu, wala hamna shida. Hapa ni kupiga spana tu, wewe mbakaji utakamata tu. Yaani huyo atafutwe leo, akamatwe, faili la hospitali lichukuliwe, tupate ushahidi, tupeleke mahakamani.